Malaika yaliyoasi, majini, mapepo, kazi zao yanaleta vita duniani. Ukisikia kuna vita, watu wanapigana vita nchi na nchi au nchi moja, wanaofanya kazi hii ni mapepo, ni majini, ni mashetani, ni malaika walioasi. Ukisikia kuna njaa Ethiopia, kuna njaa sijui wapi, watu wanakufa kwa njaa, hii ndiyo kazi ya mashetani, haya malaika maovu, malaika maasi. Ukisikia magonjwa, oh, mimi kiuno, oh, unajua haya majitu ni roho. Hebu sema haya majitu ni roho. Pale chini naona hawazungumzi. Hebu sema haya majitu ni roho. Sijasikia vizuri. Hebu sema vizuri, haya majitu ni roho.
Haya majitu ni roho.
Sasa iko hivi, 1000 yanaweza kukaa kwenye mshipa mmoja tu hapa, si roho. Kwa linakaa hapo, linaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ukisikia mtu anaumwa, anaenda kupima, haoni tatizo. Unapima mkojo, unapima damu, unapima hiki, bado tatizo liko pale pale. Maana yake wewe una hao malaika waasi, malaika waovu wamekaa ndani ya mwili wako. Ndio maana madaktari hawawezi kukuona, hawawezi kuliona tatizo lako. Macho ya microscope hayawezi kuona pepo. Anayeweza kuona pepo Yesu wa Nazareti, kwa jina la Bwana. Wewe unalia, unasema mguu unauma, kiuno kinauma, oh, kichwa kinauma, mwaka wa 7 sasa tumbo linauma, mwaka wa 6 sasa mapepo yamekaa, mashetani yaliyoasi yapigwe yasipigwe,
Yapigwe,
yapigwe yasipigwe, yapigwe yasipigwe.
yapigwe, yapigwe.
Ndio yanayoleta korona.
Amen.
Haya matakataka haya ndio yanaleta korona, yanaleta magonjwa kila namna. Virusi vya ukimwi, aliyesababisha virusi vya ukimwi ni haya mapepo haya, ndio yanaigiza kama vile maroho fulani hivi, yanaingia ndani ya mwili, yanakuletea roho kama unakufa kufa hivi, unakuwa mkali mkali hivi. Unajua mtu mwenye virusi vya ukimwi anakuwa mkali sana. Kwa nini anakuwa mkali sana? Ukali ni tabia ya mapepo, ukali ni tabia ya mashetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya mapepo, malaika maovu, ndiyo yanasababisha pumu, yanasababisha kisukari. Ukishika mimba yanatoa mimba, unashangaa mimba inatoka kabla wakati wake. Linalofanya kazi hii ni hayo mapepo, yanaitwa majini mahaba. Linaitwaje?
Jini mahaba.
Sasa kwa kawaida ya mwanamke anatakiwa siku 3 amemaliza ile yake, si ndio jamani? Lakini sasa we mwezi mzima unaendelea tu swa. Hiyo ni kazi ya malaika waovu, hiyo ni kazi ya mashetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilienda Tunduru. Tunduru si unajua ni mkoa wa Ruvuma hapo chini hapo. Nikakuta anasema mchungaji, huu uwanja uona ni uwanja wa ndege, lakini juzi kuna simba amekula mtu, aliacha kiganja cha mkono. Huyo sio simba, huyo ndo majini yenyewe. Kama yanawakulaga watu mtaa huu, leo tunayakatisha kwa jina la Bwana. Mbamba Bay kule nikaambiwa kuna mamba huwa anazunguka zunguka mtaani hapa, anakamata watoto, anakamata watu. Nataka nikwambie, huyo sio mamba, hayo ndiyo majini, hayo ndiyo mashetani, hayo ndiyo mapepo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe una mtoto mzuri kabisa, lakini unashangaa hana akili shuleni, kila siku zungusha tu. Wewe unatoa pesa, nenda shuleni mwanangu ukasome vizuri, akirudi kwenye daftari lake amepata lizio kubwa linalia. Sasa unajiuliza, kwani huyu mtoto wangu ana matatizo gani? Ana mapepo, ana mapepo.
Amen. Amen. Amen.
Sasa nataka nikuulize, wakati mnaoana na mmeo na mkeo, si mlikuwa mnapendana, si ndio? Ulikuwa unamwita my sweet, si ndio? Unamwita mpenzi, si ndio? Leo hii ni kupigana ngumi, leo hii ni kufukuzana, Nenda nyumbani kwenu, chukua rambo lako uende nyumbani kwenu. Kuna shida gani? Tulikuwa tunapendana, upendo ulikuwa wa Mungu, upendo ulikuwa wa Yesu, upendo uliletwa na malaika. Sasa baadaye mmeingiliwa na mashetani, mmeingiliwa na mapepo, yamevuruga ndoa yenu, hampendani tena. Vitoto vyenyewe viwili tu, naambia nenda kwenu, nenda kwenu. Huyo sio Mungu. Oh, alichokiumba Mungu, Biblia inasema kwamba aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe.
Amen.
Mapepo ndiyo yanatenganisha ndoa yako. Naongea na wewe ambaye umerudi nyumbani, umeacha ndoa yako, nakwambia rudi kwenye ndoa yako, kapambane, mwambie hapa kitaeleweka.
Ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize, kwani ulinioa nilikuwaje? Nilikuwa na watoto? Si nilikuwa binti mdogo? Unirudishe nilikuwa binti mdogo, sina mtoto. Kama nimezaa kwako, tutabanana hapa hapa.
Hallelujah.
Yo.
Amen.
Tumekwisha kujua kwamba tatizo sio la yule mume wako, tatizo mashetani, mapepo yaliyomwasi Mungu ndio yameingia kwenye ndoa yako, yanaitesa ndoa yako.
Amen.
Tunataka tuyatoe sasa hivi kwa jina la Bwana.